Yes, mambo vipi? Kutana na Piskali, mdada mmoja mrembo mzuri sana. Jina lake anaitwa Zuri. Ukimwona kwa nje lazima utamani kuishi maisha yake, kwa sababu anaishi maisha mazuri na ya gharama sana. Yaani ananyonga gari kali, kapanga kwenye apartment kali sana, na ana kazi moja inayomlipa mshahara mkubwa fresh kabisa. Ila huwezi amini, ukiingia ndani ya maisha ya Zuri ndio utajua yale yote ni feki. Gari yake ni mbovu sana, kila siku iko kwa fundi, yani chombo ya fundi. Apartment anayoishi hajaweza kulipia kodi, yani mpaka sasa hivi anadaiwa kodi. Hata kazi anayofanya muda wowote anaweza kufukuzwa kuanzia sasa. Ni hatari. Zuri na marafiki zake wanne, yani Tami, Lara, Adesuwa na Ladun, wanapambana juu chini kuhakikisha wanatoboa na wanakamilisha ndoto zao kubwa maishani. Bana, kwenye mfululizo huu kuna mafunzo makubwa sana ya kujifunza kwenye mzigo huu. Utaona jinsi gani wadada wanaingia kwenye madeni bila mpangilio, wanavyotumia pesa vibaya, wanavyotunza pesa na jinsi mwanamke mwenye akili akipata pesa anazifanyia kazi gani. Hii ni episode ya 4. Episode zilizopita linki zake nimeziweka chini hapo kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa. Nenda kazi cheki ujue tumeanzia wapi. Na hii ni 4FLiX. Sasa twenzetu. Episode ya 4 inaanzia Zuri uko mbio kinoma. Anafika zake kazini, anaambiwa tayari wateja wako ndani na kusubiria, na kikao ndo kimeshaanza. Kama dakika 40 zimepita. Zuri anachanganyikiwa maana ndo anasubiriwa kufanya presentation na sijui ataweza kweli. Tushukuru Mungu presentation imeshaisha. Zuri kashafanya yake na wote pale hawana maswali. Kasoro Mr. Shola Priwale ndo jamaa mwenye kampuni anataka kuinvest. Akampiga swali Zuri. Zuri akalijibu kwa umakini na kwa ufasaha. Mr. Priwale jicho hilo likamtoka. Zuri ameshajiandaa vizuri, akarudisha swali jingine. Zuri akaona huyu jamaa sasa ni mzinguaji. Sema Zuri akajitahidi na akalijibu vizuri lile swali. Baada ya pale wakasema sisi hatuna maswali zaidi, wakataka kuaga na kuondoka. Bosi wake Zuri akafurahi kimoyomoyo. Sema baada ya presentation Zuri anajua amezingua ile presentation. Bosi wake anamwambia sikiliza, mimi sijaifurahia kabisa presentation yako, ila nimeipenda kabisa. Zuri kafurahi, afu bosi huyo kaondoka zake. Baada ya presentation Zuri moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Tami. Wako hapa dukani kwa Tami wanapiga story. Zuri ndo anampa story za presentation na anamwambia presentation imeenda vizuri na nimeiua kabisa. Tami anamfurahia rafiki yake, anampongeza kinoma. Sema anamwambia da, presentation ya asubuhi ilianza vibaya sana. Siku ilianza vibaya, nimefika nimechelewa. Wale wateja ndo kwanza wamewahi kufika kinoma. Tami anamwambia ni kawaida yako kuchelewa. Zuri anamwambia kati nakuja ofisini nimekosa taxi. Nimetoka kwenye taxi kumbe kuna mvua inanyesha. Nimefika ofisini watu wameshawahi. Alafu huwezi amini mule ndani nimemkuta yule Shola Priwale. He, Tami anashangaa. Anasema Shola Priwale. Hey, si ndo mwenye kampuni ndio wale. Nilikuwa naona yuko na wenzake na dada mmoja ambaye nilikuwa nafikiria ni girlfriend wake lakini sio. Anamchanua rafiki yake kwamba Zuri wanampenda Priwale, sema hataki kusema na hataki kuonyesha. Zuri anagoma akisema hapana, mimi simpendi. Kwanza ameniuliza maswali mengi kwenye presentation, sema nimeajibu yote. Lakini muda kidogo Zuri anamwambia bana, mimi nataka niende Benin nikamuone mama yangu kabisa. Sijamuona siku nyingi. Sema kila nikibuku hapa tiketi ya ndege naona gharama zimepanda sana na sasa hivi sina hela. Tami anamwambia acha hizo bwana, zimepanda kidogo tu. Zuri kaanza kuwa mbaili, anatengeneza uchumi wake. Siku mbili zilivyopita Zuri huyo moja kwa moja mpaka Benin kwa mama yake. Wako hapa ameshapokelewa. Mama yake anafurahi sana kumuona Zuri na Zuri anafurahi sana kumuona mama yake pamoja na shangazi yake. Wanapiga story na mama anamwambia mimi niko vizuri sana. Sema Zuri anamwambia mama, inabidi tukukatie bima ya afya. Mama yake anamwambia mimi sina hiyo pesa ya kukata hiyo bima, siwezi kabisa, bora hiyo hela mimi nipe nikafanyie biashara zangu. Shangazi ndo anasema we acha kutoa maneno ya laana hayo, na tunakemea kabisa kwa jina la Yesu, haitatokea tena. Zuri anasema ni kweli haitatokea, lakini lazima tujilinde, inaweza ikatokea hapa tukakosa wapi pa kushikia. Inabidi tukate bima ya afya na bima ya pale nyumbani. Wanasema sisi hela hatuna. Zuri anasema hapana, ni hela kidogo tu zinahitajika kukata hiyo bima, hata brother Enosa pamoja na brother Efosa watafurahi tu. Shangazi na mama yake wanasema basi hamna shida. Haya, wanaanza kumchanua pale Zuri kwamba vipi kuolewa, na wanamuona ameletwa na kijana mmoja hivi. Wanasema vipi utaenda kumuona rafiki yako wa kiume? Zuri anasema hapana jamani, mimi rafiki pekee ambaye nitakayemuona anaitwa Ifueko, nimemkumbuka sana. Ifueko rafiki yako yupo, utamuona tu. Kweli kesho yake hii hapa Zuri amekuja kutembelewa na rafiki yake Ifueko. Ndio huyo hapa dada. Saini ya kwanza ni kumuonyesha vidole kwamba Ifueko kavalishwa pete na mchumba wake. Wanafurahi kinoma. Zuri anampongeza sana rafiki yake na anasema jamani hongera. Ifueko anamuulizia Tami. Zuri anamwambia Tami yupo na siku akijua kwamba amevalishwa pete sijui itakuwaje. Itabidi nimwambie Tami yeye ndo aandae gauni la harusi yangu na wale maids wangu, yani atafurahi kweli. Na inabidi nimwambie mapema kabisa ili asije akaharibu mambo. Basi wote wanafurahi pale. Na siku hiyo wamejipanga kwenda Kutembea mjini siku nzima. Ile Zuri ametoka kwenda kujiandaa, mamake naye ndo anafika hapa. Ifueko anamsalimia mama Zuri vizuri. Shikamoo shangazi. Marahaba, ujambo? Ifueko ndo kumuonyesha vidole kwamba amevalishwa pete. Mama Zuri anampongeza sana Ifueko. Hongera sana mwanangu. Mungu akubariki. Aisee, umwambie sasa na mwenzako kwamba apate mwanaume naye aolewe, sawa eh? Muda wa Mungu ukifika naye atapata wa kwake. Mama Zuri anamwambia sikiliza, hata Mungu naye mnamsaidia jamani. Mwambie utamsaidia, sawa? Haya, muda si mrefu anakuja mama Ivy. Amekuja kumuona mama Zuri. Wengine wanaenda ndani kujiandaa. Ila amefika kwa mama Zuri anamwambia sikiza mama Zuri, jana nilikuomba hela kwa ajili ya ada ya mwanangu, leo kafukuzwa shule. Naomba unisaidie mama Zuri. Mama Zuri hamna shida, kafungua pochi kamgea maokoto. Mama Ivy kafurahi kinoma, kamshukuru sana. Mama Ivy huyo kaondoka zake. Ila anaondoka Zuri naye huyo hapa, kaona mchezo wote, anaanza kumshushia sasa lawama mama yake. Ambia mama, sasa hivi wewe kweli una moyo gani? Wewe mwenyewe huna hela, umepata matatizo hivi hivi karibuni tu, lakini sasa hivi unagawa hela. Sasa ndo mambo gani? Yaani tunakupa hela na unahangaika, afu na unazigawa. Wewe umestaafu na wewe ni mzee, baada ya kuenjoy unagawa hela. Mama Zuri hataki kabisa kusikia hayo maswala. Anaambia sasa ndo nimeshampa na ni rafiki yangu, mimi nifanyaje? Tulia huko. Mama Zuri huyo anabidi aondoke aende zake ndani. Kidogo Ifueko naye anamfuata pale Zuri, anakuta amemind. Kumuuliza Zuri, Zuri anamwambia ni mama, mimi simuelewi kabisa. Tunampatia hela. Kwanza amestaafu afu hana mme, lakini hela zote akizipata anagawa kwa rafiki zake. Hiti ndo anasema ndo jambo zuri analolipenda. Ifueko anamwambia sikiliza Zuri, unajua zamani walivyokuwa wanakaa lazima wasaidiane. Ni kama mimi na wewe jinsi tunavyotumia pesa. Wao wanatumia pesa kusaidiana, mimi na wewe tunatumia pesa kujenga manyumba mazuri, kununua nguo kali, kununua magari. Tunatumia pesa kwa vile vitu tunavyoona sisi kwetu vinatuletea thamani. Kwa hiyo ni kawaida tu, unaweza ukapita huku ukapita huku ukajikuta umetokea sehemu moja. Sawa. Zuri kabidi atulie, kapewa shule. Baada ya wiki moja Zuri ameshatoka zake Benini, karudi yuko na marafiki zake wanafanya mazoezi. Baada ya kumaliza mazoezi wametua hapa chini, wamechoka hatari, wanapiga stori. Muda si mrefu Tami anapokea simu kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Bobby. Anamwambia sikiliza, leo usiku tuonane klabu, umesikia? Tami anamwambia Bobby, basi mimi nitakuja na rafiki zangu. Bobby anasema haina shida, wewe walete. Tami anafurahi, anawapa taarifa rafiki zake, jamani, leo usiku tunatakiwa tuende klabu, tumealikwa na nani? Na jamaa mmoja anaitwa Bobby. Bobby ni nani? Bobby ni mtu wangu. Bobby ni mtu wako? Na Andrew vipi? Wote ni wa kwangu. Wote wanamshangaa, wanaanza kumchamba. Sema Tami anajitetea, mimi nimewachukua wote ili niangalie nani ataweza kunihudumia na nani ataweza kunifaa. Wote hawana namna ya kufanya, inabidi wakubaliane na Tami. Wakamuuliza Tami, Bobby anafanya kazi gani? Bobby ni engineer na yuko pale airport. Wakafurahi kinoma, wakajua sasa rafiki yao kapata zari. Yani mtu kufanya kazi airport, muda si mrefu ataenda kuishi mitaa ya matajiri. Haya, kweli usiku saa 6 hawa hapa wanadada wameshafika klabu pale. Sema Bobby bado hajafika. Wanaanza kuulizana Bobby yuko wapi sasa? Tusije tukaagiza vitu hapa mtu asifike tukaanza kuvuliwa nguo. Sisi hatutaki. Wote wanagoma kuagiza vinywaji. Tami kumcheki Bobby kwenye simu, Bobby ndo kwanza anaingia mule klabu. Na anaingia mule klabu utafikiria nyumbani kwake. Kila mtu anamfahamu mule ndani. Anachapa mpaka mapiano pale. Washikaji ni shangwe tu. Moja kwa moja mpaka kwenda kaunta. Anaona watoto wazuri wamejipanga. Tami huyo hapa. Mambo vipi? Anamkumbatia Tami, anaongea kinoma. Mimi naitwa Olodua, wanapenda kuniita Bobby. Nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu. Jamani furahini sana. Sasa inabidi tutoke hapa twende kwenye meza fulani hivi. Haya twendeni. Wote wakaenda pale kwenye ile meza. Bobby ndo huyu hapa. Yaani yeye ndo mwagiza raundi mule ndani na viburungutu vya pesa pale ndo anavitumia kinoma. Wakina Zuri wanaona sasa Tami amejichanganya. Huyu mtu kabisa hapana. Sema Bobby ni mtu wa kupati. Yaani ni mtu wa klabu mpaka mule klabu yanaona kama geto kwake. Washikaji wengine ndo wanapuliza shisha tu. Tami yeye ndo mambo yake. Anaona huyu sasa ndo mtu. Anazungusha viuno huku anamwagiwa mapesa. Baada ya kutoka klabu wako nyumbani pale wamechoka hatari. Tami anafurahi kwa sababu ameenjoy kinoma. Kuwauliza rafiki zake hakuna aliyeenjoy hata mmoja, wote wanakataa na wanamwambia ise, pale umejichanganya, pale hamna mtu. Yani yule jamaa wale sio engineer airport wala nini. Haiwezekani akawa yuko mcharuko kwa kiasi kile. Yani haiwezekani. Yule jamaa kama sio mcheza kamari atakuwa tapeli. Huwezi ukarusha pesa kiasi kile, haiwezekani. Baada ya kumsema Tami, Tami anarusha mpira kwa Lara. Baada ya kupokea taarifa kwamba Lara amekuwa akipokea zawadi, mabegi makali, viatu vikali, cheni kali kutoka kwa jamaa mmoja ambaye kumbe ni mme wa mtu. Wote wanaanza kumgeukia Lara. Lara naye anajitetea, anasema jamani, mtu mwenyewe ndo anataka kununulia, sasa mimi ni viache? Wanamwambia hapana, sasa sio mme wa mtu, wewe mpaka mme wa mtu unapokea vitu vyake, je, siku akitaka utamnyima? Lara anasema jamani, mtajijua, msinipandikizie chuki mimi kwa mtu. Mtu ametaka kunihudumia na mimi sina namna ya kukataa. Haya, Adesuwa inabidi awaage asepe zake. Zuri naye anamfuata.
Siku inayofuata Zuri kaamkia kazini kwa Tami. Tami yuko hapa anapiga zake mahesabu, lakini mahesabu hayakai. Analalamika kwamba anatafuta hela za kuweka kwenye biashara yake. Zuri anamshauri rafiki yake Tami kwamba aende benki akakope. Tami hataki kuelewa. Yeye masuala ya mikopo hataki kuyaelewa kabisa. Yeye anasema mimi naweza nikaenda kumwomba baba, kama nikimkosa baba nitamwambia Bobby, nikimkosa Bobby nitamwambia Andrew. Najua tu mmoja atajichanganya atanipatia pesa. Zuri anamwambia rafiki yangu, ndo maana biashara yako haisongi mbele. Ulikopa pesa kwa baba yako mpaka leo hujamrudishia. Nenda kakope benki ili ukishindwa kurudisha wakukamate kabisa. Tami hata haelewi, anamwambia hapana. Sasa hivi umekuwa mwanauchumi, si ndio? Haya bwana, ila benki mimi siendi kukopa. Siku hii hapa Adesuwa ameshatoka kazini mapema sana. Amefika nyumbani, amepika vizuri, kaandaa msosi pale. Mume wake ndo huyo hapa. Mume wake anakuja kushangaa, mbona Adesuwa leo amewahi kutoka kazini? Adesuwa anamwambia mimi leo nimekumisi sana. Natamani tule kwa pamoja, tukimaliza kula twende tukalale. Tukumbushie kidogo, najua umelala kwenye chumba kile cha wageni kwa muda mrefu sana. Leo twende tukalale chumbani pamoja. Samahani kwa kuudhi na mpaka ukahama chumba. Vipi kuhusu dili lako? Jamaa anasema dili bana limegonga mwamba. Yaani dakika ya mwisho kabisa dili limegonga mwamba. Adesuwa anamuuliza vipi tena jamani, kwa nini tena imetokea hivyo? Mchizi anaanza kuwa mkali pale. Anamwambia kwa sababu ni mimi na unajua kabisa madili lazima yaharibike, si ndio? Bila hata kuulizwa swali jamaa anakuwa mkali tu. Adesuwa anamwambia sikiliza, mimi kwa simaanishi hivyo. Basi naomba utulie. Mimi kwa nataka tu nijue kwamba mambo yanaendaje. Tulia basi yule, afu twende tukalale pamoja. Soji hataki kuelewa. Yeye akili haiko kabisa pale. Jamaa anamwambia sikiliza, ni kweli nilikuwa nimehama chumba, na muda ambapo nilikuwa nimehama chumba ndo muda ambao nilikuwa nafikiria na mambo yakakaa vizuri sana. Hii inamaanisha kwamba nahitaji muda zaidi wa kukaa kwenye chumba changu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe niache tu. Akachukua msosi akamwaga huyo jamaa kasepa zake. Adesuwa roho inamuuma kinoma na huwa analia mwenyewe mwenyewe yani, kwa sababu hana mtu mwingine wa kumwambia. Rafiki zake huwa anawaambia kwamba ndoa yake iko fresh na Soji wanaishi maisha kupendana sana. Hii ni hatari. Soji akiwa zake chumbani, kumbe anampigia simu Chibaby na kumbembeleza, huku anabembeleza hatari. Hapana baby, sikiliza, mimi nakupenda sana, naamini mambo yakikaa vizuri takuja nikuoe kabisa. Anabembeleza mtoto wa watu mpaka mtoto wa watu anahisi yes ni malaika. Wakati huo mke wake ndo anakuja anaingia mule, anakuta Soji ndo anamalizia kuongea. Soji inabidi aweke simu pembeni. Adesuwa huyo hapa ameshajiandaa kabisa, leo asali lazima ilambwe kama misi mme wake. Umeona? Haya, tukutane kwenye episode ya 5. Linki ya episode zote zilizopita, linki zao ziko chini hapo kwenye description box au kwenye comment ya kwanza nimeipini. Nenda kaicheki ufuatilie mfululizo huu mzuri wenye mafunzo makali. Hii ni 4FLiX, mpaka wakati ujao. Chao.